Je, ni kwa kiasi gani unamfahamu Profesa Jay? Basi ungana na mimi mwanzo wa makala hii mpaka mwisho ili tuweze kufahamu kuzaliwa kwa Profesa Jay, elimu yake, safari yake katika muziki, safari yake katika siasa, ni mambo gani Profesa Jay hataweza kabisa kuyasahau maishani mwake, na ni vitu gani sisi tusivyovijua kuhusiana na Profesa Jay. Usibadilishe chaneli yako. Hii ni Tuzo Light Media na mimi ni Shabani Rashidi, wanapenda kuniita The Shebidu. Na sasa twende tukaanze kumwangalia kiundani kabisa Profesa Jay, mbunge wa watu na wanyama. Karibu. Wengi wetu tunamfahamu kama Profesa Jay, lakini baadhi ya watu na wafuatiliaji wa hip hop wanamfahamu kama Nigga Jay, lakini kwa majina halisi anaitwa Joseph Leonard Haule. Ni msanii na mwanasiasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Amezaliwa Disemba 29 mwaka 1975 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Maisha yake ya utoto ameanzia Ilala, ambapo ndipo wazazi wake walipokuwa wanaishi. Baada ya kufikia umri wa kuanza shule, akaandikishwa katika shule ya msingi Miburani ambayo inapatikana Temeke jijini Dar es Salaam, ambapo alisoma kuanzia darasa la 3 mpaka darasa la 4. Baada ya hapo akahamishiwa katika shule ya msingi Ukonga, akasoma darasa la 4 mpaka la 7 na akaenda kumalizia shule kule Mikumi. Sekondari amesoma katika shule ya Kigulunyembe Secondary School, na elimu yake ya upili ama elimu ya advance ameisoma katika shule ya Lutengano High School ambayo inapatikana kata ya Kisondela huko Tukuyu, Mbeya. Profesa Jay ameupata umaarufu wake kutokana na muziki, hasa muziki wa hip hop, ambaye muziki wake ameuchanganya kabisa na muziki wa hip hop kutoka magharibi na akaleta ladha ya Kitanzania. Yaani katika muziki wake akaweka ladha ya bongo flavor. Hivyo akawafanya wazee wengi wavutiwe na kuanza kufuatilia mziki wa bongo flavor, na amenyakua tuzo nyingi sana kutokana na mziki wake. Na sasa twende tukaione safari ya muziki ya Profesa Jay ama mbunge wa watu na wanyama. Profesa Jay ama Nigga Jay ama Joseph Leonard Haule alianza muziki mwaka 1990, ambapo ilipofika mwaka 1994 akajiunga na kundi la Hard Blasters, ambapo alifanya vizuri sana katika kundi hilo na waliweza kufanya ngoma nyingi sana, na walifanya hadi albamu ambayo ilikuwa inaitwa Funga Kazi, ambao ni moja katika albamu ngoma nzuri sana ambazo ziliweza kumfanya kuchukua tuzo. Alisaidia kundi lake katika kunyosha makundi mengi ya mziki yaliyokuwepo wakati huo na kufanya kundi lao liwe kundi namba 1 la hip hop Tanzania, hata wakati mwingine kufikia East Africa. Mwaka 2002 Profesa Jay alifanikiwa kuitwa katika kipindi cha Salama, ambaye huyu Salama ni mtangazaji, alikuwa mtangazaji wa kipindi cha Salama. Na miongoni mwa maswali ambayo Salama alimuuliza Profesa Jay ni kwamba Salama alimuuliza Profesa Jay kama ana nia yoyote ya kuingia katika siasa, na Profesa Jay alimjibu Salama kwamba yeye hana nia kabisa ya kuingia katika siasa. Na mnamo mwaka 2005 chama kimoja cha siasa hapa nchini Tanzania kilimfata ili agombee ubunge, lakini pia bado alikataa, kwani yeye hakuwa kabisa na lengo la kuingia katika siasa. Lakini baada ya muda kidogo akaanza kuvutiwa na siasa, kwa sababu baadhi ya watu walimfata na wakamuomba aingie katika siasa, yani aweze kuwaongoza watu. Na ilipofika mwaka 2015 basi akaomba ubunge kupitia ridhaa ya Chama cha Maendeleo na Demokrasia Chadema katika jimbo la Mikumi, na akafanikiwa kunyakua ubunge. Hivyo mwaka 2015 akawa ni mbunge wa Mikumi.
huku watu wakimpa jina la mbunge wa watu na wanyama. Amehudumu katika ubunge kwa kipindi cha miaka 5 kutokea mwaka 2015 mpaka mwaka 2020, ambapo hapo ndo ulikuwa ukomo wake wa uongozi na ndiyo siasa yake, historia imekaa hivyo. Vitu ambavyo Profesa Jay hataweza kabisa kuvisahau katika maisha yake. Kitu cha kwanza kabisa ambacho Profesa Jay hataweza kabisa kukisahau katika maisha yake ni maisha magumu. Anakumbuka mwaka 2000 wakati anaandaa ngoma yao ya Funga Kazi na Hard Blasters, walikuwa na maisha magumu sana ambayo yalipelekea hata kunywa maji ambayo yanatoka katika bomba za chooni na kushindia na mihogo tu. Hili analitaja kama ni jambo ambalo hata kuja kulisahau maishani mwake. Lakini kitu cha pili ambacho Profesa Jay hataweza kabisa kusahau katika maisha yake ni ule mwaka wa 2017 ambapo nyumba yake ilivunjwa na vitu vyote vilivyokuwemo ndani viliangukiwa na ukuta na vikaharibika vyote. Anasema ya kwamba katika nyumba yake hiyo kitu ambacho alifanikiwa kukiokoa ni maiki yake ambayo aliinunua Canada, na akabahatika kuziokoa tuzo 5 tu kati ya zile tuzo nyingi ambazo ziliharibika. Na anasema kwamba aliokoa tuzo 5, lakini tuzo takriban 26 ziliangamia ama ziliweza kuharibikiwa kwa kudondokewa na ukuta wa nyumba yake ambao ulivunjwa. Na hiyo siku ndo anakumbuka kwamba alijua kwamba ana presha, kwa sababu hakuwahi kujua kama maisha yake ana presha, lakini nyumba yake ilivyovunjwa ndo akajua kwamba ana presha, yaani presha ya juu, ambapo alikuwa anataja ni 100 mpaka 150. Katika kipindi ambacho alitaja na Salama, alisema watu wengi wasichokijua ni kwamba Profesa Jay katika maisha yake ya sanaa ameshapewa hela sana ili achafue. Yaani ashapewa hela sana ili aweze kusema vibaya kuhusiana na watu fulani, lakini abadan yeye alikataa kwa sababu anauheshimu mziki na anaona mziki ni kitu cha heshima na anaheshimu maadili ya watu wa Kitanzania. Kwa hiyo ashapewa hela nyingi ili achafue majina ya watu, lakini akakataa, kwani kwake hela sio kitu, lakini utu ndo kitu cha msingi. Na huyo ndiyo Profesa Jay, the Nigga Jay, Joseph Leonard Haule, mbunge wa watu na wanyama, ambaye amedumu katika ubunge kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Kama wewe tu ni mgeni katika chaneli yako, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu, kwa sababu ndio kitu ambacho kitakutupa nguvu ya kuendelea kukuhabarisha zaidi. Lakini pia usisahau kulike na kucomment. Mimi wananiita Shabani Rashidi ama maarufu kama The Shebby Du. Ni follow katika akaunti yangu ya Instagram kama Shebby Du. Niseme tu mpaka wakati mwingine. Bye bye.